Naitwa Apostle Johannes John. Karibu kwenye madhabahu ya Shining Star Heaven Embassy. Na leo nataka nikufundishe hatua za kiimani 10 ambazo zitakusaidia upokee muujiza wa Mungu. Hatua za kiimani 10 ambazo zitakufanya upokee muujiza wa kimungu. Watu wengi hapa duniani huwa tunahitaji tumuone Mungu akitenda miujiza kwenye maisha yetu, lakini matokeo ya hayo yote yamekuwa ni hali ya kukata tamaa, kuchoka, kuogopa, lakini mwisho wa mwisho kuishi maisha ambayo tunahisi Mungu huwa hajibu. Lakini maisha ya hivyo ina maana ni maisha ambayo si kweli. Mungu hujibu tena kwa wakati wake. Mungu anatenda. Ndio maana Yesu Kristo akasemaje, ombeni lolote kwa jina langu na kuwapa uhakika kwamba mtapokea. Sasa leo nataka nikufundishe uchukue hatua gani za kiimani ambazo zitaanza kubadili historia ya maisha yako. Kitu cha kwanza kabisa, mwabudu Mungu kila asubuhi. Mwabudu Mungu kila asubuhi. Ukisoma Zaburi ya 34 mstari wa kwanza, Mungu mwenyewe anakuambiaje kwamba lazima umshukuru Mungu kwa mdomo wako mwenyewe. Unapomshukuru Mungu, unapomtukuza Mungu, unapomshangilia Mungu kila siku, ina maana maisha yako yanaanza kupanda viwango. Kitu cha pili ambacho lazima uweze kukijua, lazima utengeneze listi ya msamaha. Hicho ni kitu cha msingi. Orozesha ni watu gani wanahitaji kusamehewa. Orozesha ni vitu gani wewe unahitaji usamehewe na Mungu. Kwa sababu usipojua watu ambao uliwakosea, unaowajua na usiowajua, ukaomba Mungu akusamehe, lakini pia ukawasamehe wote waliokosea, ina maana itakuwa ni ngumu sana kupokea kutoka kwa Mungu. Ni ngumu sana kupokea muujiza wake Mungu. Ndio maana ukisoma kitabu cha Marko sura ya 11 mstari wa 25, anakuambiaje kwamba ili usimamapo kusali hakikisha unasamehe kwanza. Lakini hatua ya tatu, lazima uboreshe ujuzi wako wa kusikiliza. Hicho ni kitu cha msingi, kwa sababu sauti ya Mungu inahitaji utulivu wa moyo, utulivu wa akili. Ndio maana akasemaje kwamba mpe Mungu moyo wako, maana ndiko zinakoteka chemchemi za uzima. Lakini pia maandiko akasemaje kwamba tukiweza kuziteka fikra zote zikamtii Kristo, ina maana tutaokoka. Ukisoma Warumi sura ya 8 mstari wa 14, anakuambiaje kwamba wale wanaoongozwa na Roho wa Bwana ndo watoto wa Mungu. Kwa hiyo ili uweze kuitwa mtoto wa Mungu lazima uongozwe na Roho wa Bwana. Ili uongozwe na Roho wa Bwana lazima uwe na moyo safi. Moyo safi huja kwa kusikiliza kwa umakini neno la Mungu na kuanza kuliishi kwenye maisha yako. Lakini kitu cha nne ambacho nakushauri, anza kuongea lugha ya imani. Watu wengi hapa duniani tuna lugha nyingi lakini si za imani. Tuna lugha za mashaka, tuna lugha za magonjwa, tuna lugha za matatizo, tuna lugha za vikwazo, tuna lugha za vifungo, tuna lugha za laana, tuna lugha ambazo haziwezi katupa tumaini. Lakini ili uweze kufanikiwa hapa duniani na kumuona Mungu na kuona miujiza ya Yesu Kristo ikitendeka kwenye maisha yako, anza kuzungumza lugha ya matumaini, lugha ya imani. Ukisoma Marko sura ya 18, amini sura ya 11 mstari wa 23, Marko sura ya 11 mstari wa 23, anakuambiaje kwamba husikia kile unachoongea. Anasikia. Yesu Kristo ana masikio, anasikia. Mungu ana masikio, anasikia. Unachotakiwa wewe ni kuongea lugha ya imani, kwa sababu imani huja kwa kusikia, kusikia huja kwa neno la Kristo, na imani ni kuwa na uhakika. Ni kweli kwa sasa unalia, ni kweli sasa unapitia changamoto, ni kweli kwa sasa ni mgonjwa, lakini maisha hayo ukiyakataa kwa kutamka matumaini utapata. Ndio maana ukisoma Mithali sura ya 18 mstari wa 20 21 anakuambiaje? Kila mmoja atakula matunda ya mdomo wake, kwa sababu kifo na uzima huwa katika nguvu ya ulimi. Na mimi leo nataka nikwambie kwamba ukianza kujitabilia mafanikio utafanikiwa. Ukianza kunena ushindi utakuwa mshindi. Ukianza kunena kustawi utastawi. Leo badili sauti ya ulimi wako, badili sauti ya mazungumzo yako, Sauti ya lugha yako hapa duniani. Lakini kitu cha tano ambacho nakushauri kifanye kama unataka uanze kuandamwa na miujiza ya kimungu kwenye maisha yako, lazima usije ukachukua hapana. Usije ukasema ni hapana. Yaani majibu yako ya hapa duniani linapokuja swala la imani kwa Mungu, wewe majibu yako yawe ndio. Kwa sababu maandiko yanaweka wazi. Ukisoma Wakorinto wa pili sura ya kwanza mstari wa 20 anakuambiaje? Ahadi zake zote ni kweli na ni amina. Ahadi zake zote ni kweli na ni amina. Kwa hiyo wewe kitu chochote kinachosema hakiwezekani kikatae, kwa sababu maandiko yameweka wazi kwamba kwa wanadamu haiwezekani, lakini kwa Mungu yote yanawezekana. Kwa wote waaminio inawezekana, yote yanawezekana kwa wote waaminio. Kwa na mimi nataka nikupe uhakika kwamba hakuna linaloshindikana. Ulikuwa na kansa, ulikuwa na matatizo, ulikuwa na changamoto, ulikuwa na vifungo, ulikuwa na vikwazo, ulikuwa na umaskini, ulikuwa umekata tamaa ya kimaisha. Nataka nikwambie leo ukianza kusimama na kujua kwamba Mungu anaweza, Yesu Kristo anao uwezo wa kukutoa kwenye hali hiyo, ukatembea na lugha ya imani bila mashaka, nakupa uhakika maisha yako dakika hiyo hiyo yanaanza kubadilika. Lakini kitu cha sita ambacho lazima ukizungumze au kitu ambacho lazima ukisimamie kwenye maisha yako ili upate miujiza ya kimungu ndani ya muda mfupi, anza kukataa hofu. Hicho ni kitu cha msingi sana. Ukisoma Marko sura ya 5 mstari wa 36 anakuambiaje? Don't be afraid, just believe. Usiogope chochote, wewe amini tu. Usiogope, wewe amini tu. Nikiwa na maana gani? Watu wengi hapa duniani tunatembea na hofu, tunatembea na mashaka, tunatembea na wasiwasi. Tunataka kuanzisha biashara lakini hatuna uhakika kama itafanikiwa. Tunataka tuanze kumwabudu Mungu lakini hatuna uhakika kama atajibu. Tunataka kufanya kitu fulani au tunataka tusamehewe dhambi lakini hatuna uhakika kama tumesamehewa. Maisha ya kutokuwa na uhakika ni maisha ya kutopokea chochote, kwa sababu Yesu Kristo alisema kwamba usipokuwa na imani usitegemee kupata chochote kutoka kwa Mungu, kwamba asiye na imani, pasipo imani hauwezi ukamfurahisha Mungu, hauwezi ukampendeza Mungu. Ndio maana kipindi kile Petro akiwa na imani akamwambia Yesu Kristo, hakika kama wewe ni Yesu Kristo, kama ni mwana wa Mungu, niruhusu na mimi nipite juu ya maji. Yesu akamwambiaje? Njoo. Petro bila hofu akatembea. Petro kwa imani akatembea, lakini alipoona shaka moyoni mwake akaanza kuzama. Alipoona upepo akaanza kuzama. Na mimi leo nataka kila upepo wowote kwenye maisha yako uondoe haraka sana. Kila chochote, kila magonjwa, kila hofu, kila mashaka, chochote kile ambacho unakiona kama kinakuja kuua, kipinge na usikiruhusu kukipa nafasi. Unapofanya hivyo, unaongea lugha ya imani na kuogopa, amini ya kutoogopa chochote. Hapo ndipo Mungu anaanza kufanya kazi kwenye maisha. Lakini hatua ya saba, usikae bila kufanya jambo. Fanya kitu fulani, usikae tu. Imani ni kufanya jambo. Ndio maana maandiko yanasema, ukisoma Yakobo sura ya 2 mstari wa 26 anakuambiaje kwamba imani pasipo matendo imekufa. Watu wengi tunataka tupate miujiza ya kimungu, tufanikiwe kwenye maisha, tupige hatua, tuwe watu wakuu, tubadili historia ya maisha yetu, lakini hatutaki kushiriki kwenye kubadili historia ya maisha yetu. Tu wazembe, hatupambani hapa duniani. Lazima tufikie hatua tunaongea lugha ya imani sawa, lakini chukue hatua. Unataka Mungu akupe muujiza, lakini hauhusiki kwenye muujiza. Ukifuatilia Petro, wanapata muujiza wa kuzidiwa na samaki, walikuwa na nyavu na wapo wanavua samaki. Mama waliokuja kuzidiwa na miujiza ya mafuta walikuwa na mafuta, walikuwa na unga. Wewe nataka nikuulize, una nini mkononi mwako? Daudi ili amuue Goliath alikuwa na jiwe na kombeo, lakini Musa anaonesha muujiza kwa Farao, alikuwa na fimbo mkononi. Yesu akamwambia, Mungu akamwambia, una nini mkononi? Musa akasema nina fimbo.
Lakini wanakuja kugawanya bahari ya Shamu, akamwambia una nini mkononi? Kile kile ulicho nacho, ina maana hicho hicho Mungu anakitumia. Lakini kitu cha nane ambacho lazima ukijue, lazima panda neno la Mungu. Neno la Mungu ndo taa, neno la Mungu ndo uzima, neno la Mungu ndo mwanga wa kubadili historia ya maisha yako. Watu wengi hapa duniani tunaishi kwa mashaka, hofu na wasiwasi kwa sababu hatulijui neno la Mungu. Leo ukiwa unalijua neno la Mungu hautokuwa na mashaka kwa sababu umepandwa kwenye nuru. Ukisoma Yohana 1:1 anakuambiaje? Ndani ya hilo neno ndimo ulimo kuwemo uzima, nao ule uzima ulikuwa ni nuru ya watu, nayo nuru yang'ara gizani, wala giza halikuiweza. Lakini pia ukisoma Luka 8:11 anakuambiaje kwamba mbegu ni neno la Mungu. Mbegu ni neno la Mungu. Ndio maana Yesu mwenyewe akamwambiaje, wale waliopandwa kwenye udongo mzuri walimea wakazaa mara 100, mara 60. Akasema mbegu ni neno la Mungu, ukiwa nalo ukaliishi, ukaanza kulitendea kazi kwenye maisha yako, ina maana utapata chochote unachokihitaji hapa duniani. Lakini kitu cha tisa, jifunze, jifunze, jifunze sanaa ya kusubiri. Jifunze kuwa mvumilivu. Maisha ya wengi hapa duniani, tunapokuwa tunataka kitu, tunataka dakika hiyo hiyo, saa hiyo hiyo. Ndio maana tunapoomba tukaona hatujajibiwa muda huo huo, tunakata tamaa. Lakini Mungu anaweza muda mwingine akucheleweshe ili akujengee kwanza roho ya imani ya kumwamini yeye, kwa sababu akikujibu bila kumwamini, siku ukikumbwa na tatizo kubwa zaidi utamkimbia tena. Kwa hiyo muda mwingine unaweza ushangae kama unachelewa kujibiwa, lakini si kusema hasikie. Mungu anasikia kila neno unalolitamka, hata kabla ya kutamka Mungu anasikia. Unachotakiwa wewe ni kuwa mvumilivu unapoomba, alafu ukatembea kwa imani, na hapo hapo ndio unashangaa unaona muujiza wako ukitenda kazi. Ndio maana ukisoma kitabu cha Waebrania 6:12 anakwambiaje? Siku zote kwenye maisha yako tembea na imani, tembea na uvumilivu, viweke kwenye maisha yako, viishi, vi-inherit, virithi, ili uweze kutimiza makusudi ya Mungu na maagano ya Mungu kwenye maisha yako. Lakini 10 na mwisho, lazima utegemee vitu visivyo vya kawaida kwenye maisha yako. Expect the impossible. Watu wengi hapa duniani kitu kisicho cha kawaida huwa hatuamini kama kinaweza kutupata. Na mimi leo nataka nikutamkie na nikwambie kwamba utaanza kupata vitu visivyo vya kawaida. Kazi isiyo ya kawaida, mtoto asiye wa kawaida, biashara isiyo ya kawaida, kustawi kusiko kwa kawaida. Umezaliwa kumiliki, kufanikiwa, kustawi, kuwa juu, kuwa nyota, kuwa mtu mkuu hapa duniani. Sasa yale mambo yasiyo ya kawaida yatakupata. Ndio maana ukisoma kitabu cha Yeremia imeweka wazi, akakwambiaje kwamba niite nami nitakuitikia, nitakuonesha mambo makubwa magumu usiyoyajua. Lakini pia ukisoma Marko 9:23 anakuambiaje kwamba kwa Mungu yote yanawezekana kwake aaminie. Kwa hiyo leo ukitengeneza imani yote yanawezekana. Kwa leo nataka nikwambie mtu wa Mungu kwamba muujiza wa Mungu uko hapo ulipo. Dakika hii mambo yataanza kubadilika. Mambo yataanza kubadilika. Acha kuongea lugha ya kushindwa, anza kuongea lugha ya ushindi. Acha kuongea lugha ya kukata tamaa, anza kuongea lugha ya kupata chochote hapa duniani. Umeumbika kupata chochote, umeumbika kuvutia, umeumbika kuwa mtu mkuu, umeumbika kutembea na neema ya Mungu. Ondoa mashaka hapa duniani, usikubali kuishi maisha yasiyo ya furaha. Na wakati Mungu amesema furahini, furahini, nasema furahini siku zote. Leo lazima upokee muujiza wa Mungu kirahisi sana kwenye maisha yako. In Jesus mighty name. Amen. Shalom.